Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Mwaka jana, mwaka wa fedha huu ambao tumeumaliza, ambao ndio tunaangalia hesabu zake, kipindi kota ya kwanza ilikuwa na maneno mengi sana, kama mnakumbuka. Tulifanya vibaya na ndio tunakoelekea sasa. Ni matumaini yangu kwamba tutafanya vizuri safari hii. Kile tulichokosea wakati ule sidhani kama tutakosea tena. Kwa hiyo tunategemea tutakapomaliza hii kota ya kwanza, maana hapo ndo mwanzo wa kuona mapato yetu yamekaeje. Ninawaamini wataalamu wangu sana. Sisi humu ndani tumesema mara nyingi tunatoa ushauri kwamba hiki hakijakaa vizuri, basi kirekebisheni kikae vizuri. Hapa hii inabaki ni historia kwa sababu ndo tunafunga hizi hesabu. Ni mambo tuliyoyafanya kipindi cha mwaka wa fedha uliopita, lakini ni maandalizi ya mwaka wa fedha huu ambao tumeanza. Tunatarajia tuone hizi hesabu zimekaa vizuri, lakini na zinazoanza kipindi hiki ambacho tumeanza mwezi wa 7. Niendelee kuwashukuru sana viongozi wenzangu wote. Na hapa mwanzo nilisema tusiseme baraza la madiwani limepitisha. Baraza la madiwani hili lina viongozi wake wakiongozwa na mkuu wa wilaya pamoja na Chama cha Mapinduzi na wabunge tulionao, kwamba tunapotoka hapa hiki ndio tumefanya. Na ndiyo maana kwenye miradi ya maendeleo mnaruhusiwa kuikagua kila wakati. Tunapoharibu mnakuwa tumeharibu wote. Na tumekuwa tukisikiliza sana maelekezo yenu, tumekuwa tukisikiliza maelekezo ya DC katushauri nini, lakini pamoja na Chama cha Mapinduzi. Tuendelee na msimamo huo. Inawezekana haya tunayosema tumepata hati safi yametokana na timu ya watu wote hao. Tuendelee kushirikiana, tuendelee kuwa kitu kimoja. Ni matumaini yangu hata hizo bilioni 12 tulizojipangia mwaka huu inawezekana zikapita, na natamani zipite. Pale ndio tunasema wataalamu wetu wamefanya kazi vizuri na tutawapongezeni. Lakini tusiendelee kushikilia tu tuna bajeti hii tumepata asilimia 90 na kwa nini tusipate 100 na? Na nakumbuka kuna mwaka mmoja tuliwahi kupata 103. Linawezekana. Tujipange vizuri, tushirikiane kwa pamoja, tupunguze malumbano yasiyokuwa na tija kwenye baraza, kwenye halmashauri yetu. Nina imani tutafanya vizuri.